Naam, bila shaka hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Naam, hii leo naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mr. Amon Anastase Mpanju amefika katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukeketaji yaliyofanyika katika kituo cha Hope for Girls and Women Mgumu Serengeti. Naam, amepongeza taasisi na NGOs mbalimbali kwa namna wanavyoshirikiana vyema na serikali kupinga ukatili wa kijinsia na mila potofu katika taifa la Tanzania. Amewaomba waendeleze ushirikiano huo ili kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa ni nchi ya amani na ukatili wa kijinsia unatokomezwa kabisa. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Yangu majina ni Prince Emma.
Ukeketaji ni ukiukwaji wa sheria za Tanzania, lakini pia ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Na wamama hawa ninasema mheshimiwa, ni majembe. Katika kupambana na ukeketaji lazima tuambatane na mama hawa ili waweze kutusaidia. Hata tunapozunguka kutoa elimu hawako mbali na sisi, huzunguka pamoja na sisi na kuongea. Wao wenyewe sasa nipende kuwakaribisha ili waweze kukukaribisha katika eneo hili ambapo kuna maonyesho ya vitu vya asili, waweze kukueleza kwa kifupi vinafanya nini, na ikibidi wao wenyewe watajieleza kwa undani zaidi. Asante.
Karibu sana hapa kwetu.
Asante.
Hapa hii ni ngozi ya kusogea. Hii ni ngozi kisha toka kukeketwa, wanawekwa hapa, ndipo walikuwa wakilala. Na hivi hapa, hii hapa ni ile ya kujikingia. Kama mtu ana upindo anataka tu akakurushie, unajikinga nayo hivi ili ukajisaidia nayo. Na hizi hapa ni mkanda ya kujifunga kiunoni. Hivi ni vitu vya asili wakizivaa hapa singoni wakati wanaenda kukeketwa, wale mabinti wanajifunga, wanaweka shingoni, wanazivaa hizi.
Kwa hiyo wanavaa nao wanaoenda kukeketwa hizi.
Hizi hapa, hii kitu hapa ndio walikuwa wanatumia kipindi binti amekaa anataka kukeketwa kule chini amekaa, unachukua kwanza huu unga hapa unamrushia hivi zile sehemu za siri, alafu ukisha hii wembe unaanza kukata kile kinembe ili isitereze. Unga unazuia kutereza
Lakini hauondoi uchungu wala maumivu.
na haiondoi maumivu yoyote, ila tu wauleze.
Ni unga wa nini? Kwa hiyo ni kukurahisishia wewe unapoenda kukata kisitereze kinembe.
Na hichi hapa kama hii hakuna zamani walikuwa wana, hii ndio wembe ndio walikuwa wanakatia zamani. Na hii ushanga hapa wanauvaa, anakuachia na wewe ngariba, hiyo ni zawadi yako.
Sio kwamba ndio inabidi ikupe uhalali wa kudai kwamba nimekeketa watu kadhaa.
Ndio hiyo
Na inadai na ni zawadi.
Ni zawadi lakini ni leana, anaweka ni dhamana.
evaluation.
Na hivi hapa ndivyo wanavivaa, walikuwa wanavivaa hapa hapa hivi vinafika hapa.
Urembo.
Urembo huo. Na hizi hapa ni za kuvaa kichwani hivi, unazivaa alafu unaanza kucheza kipindi kile cha tohara.
Kabla hajakeketwa ameshakeketwa.
Yaani hata anapelekwa kukeketwa bado hata hajakeketwa, unazivaa tu na ndizo wanacheza nazo.
Sasa baada ya kukeketwa sasa,
Na hizi hapa sasa, yule binti akishakeketwa ametulia, hii ndio unafanya huyo sasa ni jasiri.
kwa hiyo ni ishara kwamba biashara ya ukeketaji imeisha na mtu katoka salama.
Hizi ni zile fimbo wale wazee wa mila wanazozitumia kutembea nazo. Yaani wale wazee wakunga kabisa wanazitumia na kutembea nazo hivi, na wakiwa wanataka kufanya jambo lao, wameongea wanataka kuhukumu jambo, ndizo wanachuchumaa nazo hivi, alafu wanainuka nazo.
Sawa.
Na hivi hapa ndivyo wanatumia, wanacheza, wanapiga hivi.
Wanacheza kabisa wakati ule watoto wanakeketwa.
Wanaocheza ni wakina nani?
Wale waliopeleka watoto kukeketwa.
Kwa
Wazazi waalikwa wote walioalikwa.
wale washabikiaji wa ukeketaji.
Na hii hapa ndio ile, hii ni seze, ndio wanatumia, wanaishika hivi. Hii wanaishika hivi na kutumia na kupiga, inalia tu, anacheza.
Zeze.
Inaitwa seze.
Zeze.
Hii hapa ndio unawekea chakula, ili kuwa inawekewa mboga na vinakuaga ni vikubwa, wanavitumia ndio kama bakuli ya mboga. Na hapa wanawekea ugali.
Nafikiri ugali huo umekauka wote. Kwa hiyo ukiwa na maji maji sitaharibika.
Hili hapa ndio wanapiga, wakipiga linalia tu, linalia tu, linalia, wanacheza.
Ni litungu.
Linaitwa litungu.
Ile baada ya kukeketa wale
Ngoma ya
Ngoma ya siri.
wanaopita mtaani, si ndio?
Wanapopita mitaani.
Ndio gitaa ya kienyeji.
Litungu.
Litungu.
Tupige litungu.
Ngoma.
Chezeni sasa. Naweza baba.
Sikiliza tu mlivyo.
Kuna vingine hapo, yani kama
Karibu. Wasemaji waliotangulia, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa fadhila na neema yake ameturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo hii tukiwa wenye siha njema. Tunajua yote ni kwa neema na rehema zake. Lakini la pili, nitumie wasaa huu kuwashukuru ninyi nyote kwa namna mlivyotupokea kwa nderemo, vifijo na bashasha. Kiukweli mimi na timu yangu yote tumefarijika. Sambamba na hilo, nitumie wasaa huu kuwashukuru uongozi mzima ukiongozwa na Bi Robi Samuel wa Hope for Girls and Women Tanzania na uongozi wote wa wilaya yetu ya Serengeti, wote ambao umeungana nami katika ziara hii ya kuja kwenye nyumba hii salama ambayo imekuwa kimbilio la mabinti zetu ambao wamekuwa wakiathirika na mila na desturi potofu zinazoendelezwa kwenye maeneo na kwenye mikoa kadhaa hapa nchini ikiwemo Serengeti, Tarime na kwingineko. Lakini sasa hii ziara tuliyoifanya, ambayo kimsingi nieleze, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wetu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Alipenda awe nasi hapa leo hii, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba za kiserikali na kwa sababu yeye ni waziri, kadiri tunavyoongea muda huu yupo mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge inayohusika na mambo ya maendeleo na ustawi wa jamii. Kwa akanituma nifikishe salamu zake za upendo kwenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sambamba na yeye pia nimewaletea salamu nyingi za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, pamoja na Katibu Mkuu wetu Dr. Zainabu Chaula na management ya wizara. Wote wanawapenda na wanatambua, kwa pamoja tunatambua juhudi mnazozifanya za kuhakikisha Serengeti na maeneo mengine ikiwemo Butiama, Tarime kunakuwa ni mahali salama kwa mabinti na watoto wetu kuishi. Ni mahali salama ambako inakuwa tumaini kwa wanawake na akina baba, ambako hakuna ukatili. Kwa juhudi zenu mnazozifanya mnakamilisha, ama niseme ni mkono wa kuume wa wizara yetu na serikali, kwa sababu jukumu mnalolifanya kimsingi ni jukumu la serikali. Sisi ndio tumepewa dhamana kwa mujibu wa katiba na sheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama wa watu wetu, wakiwemo watoto wadogo, wakiwemo mabinti, Kuhakikisha tunapambana kutokomeza aina zote za ukatili ikiwemo masuala ya ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, vipigo, kutelekezwa kwa watoto. Hivi vyote tumepewa dhamana, na kwa bahati nzuri ni dhamana kwa sasa, pamoja kwamba tunafanya kwa pamoja ndani ya serikali katika ile kuwajibika kwa pamoja, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imempendeza baada ya kusikia vilio na mateso yanayokabili wakina mama, mabinti, watoto na makundi mbalimbali ndani ya jamii, akaamua kwa upendo wake wa dhati alionao kwa Watanzania na nia yake ya kushughulikia changamoto nyingi zinazowakabili wakina mama, watoto na makundi mengine ndani ya jamii, kuunda wizara mahususi ambayo itahusika usiku na mchana kupambana na ukatili, kuondoa ubaguzi, kuokoa watoto na mabinti zetu na wakina mama dhidi ya madhira yoyote yanayoendelea ndani ya jamii. Kwa hiyo akaunda wizara mahususi ambayo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Naomba tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na dhamana hiyo ya kupigania makundi yote ndani ya jamii, kupigania wanawake, watoto, wazee, machinga, yatima, wagane na wajane na makundi mengineyo, amemkabidhi Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na sisi wasaidizi wake katupa dhamana hiyo. Na tunapoongelea maendeleo na ustawi ni wa Watanzania wote pasipo ubaguzi. Tunapoongelea maendeleo ya nchi hii ni mpaka huku Mgumu mpaka Serengeti, ni Tanzania yote. Kwa dhamana ya kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi, wanaelewa fursa zinazozunguka, wanatumia vipawa na vipaji ndani ya mazingira yanayozunguka kuweza kujiendeleza na kujitegemea na kujiletea ajira. Dhamana hiyo tumekabidhiwa sisi sambamba na wizara nyingine. Sasa tukiona juhudi kama hizi zinafanywa na taasisi yetu ya HGWT tunafarijika. Tukiona umoja mnavyoshirikiana baina ya halmashauri ya Serengeti na taasisi zote, jeshi la polisi, asasi za kiraia, dini, NGO na mashirika mengine yote, mnafanya kazi kwa pamoja, sisi tunafarijika kwa sababu mnaturahisishia kazi. Na ni kwa umoja huu sisi sote tutaweza kutokomeza ukatili wa aina zote. Ni kwa ushirikiano huu sisi sote tutaweza kweli kufikia azima ya kuwa na zero tolerance kwenye mambo ya ukeketaji. Na kama kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga na kutokomeza ukeketaji duniani ambayo kilele chake ni tarehe 6, lakini kwa hapa Tanzania kuna mikoa inaadhimisha leo, lakini sisi kesho ndio tunaadhimisha kwa mkoa wa Mara, na wizara tutakuwa hapa sote, na Mheshimiwa Waziri atakuwepo kesho Tarime kuunga mkono juhudi hizi, kwa hiyo atasafiri usiku kucha. Kauli mbiu inasema tuongeze uwekezaji kutokomeza ukeketaji. Niwatie moyo kwamba juhudi na kazi ambayo mmekuwa mkifanya kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameiona, na hilo jukumu katukabidhi sisi tushirikiane na nyie kuongeza juhudi pale mlikofikia, kuhakikisha Serengeti, Tarime, Butiama, Mara, Manyara na mikoa mingine ambako kuna vitendo vya ukeketaji vinafikia mwisho. Na niseme hadharani, maadhimisho ya kuanzia leo hayatakuwa ya kawaida. Sisi kama wizara, kwa niaba ya serikali, hatutamvumilia yoyote anayefanya vitendo vya ukeketaji kwa mabinti, watoto na wakina mama.
Hatuwezi kuwa na wizara mahususi inayosimama kwa ajili ya makundi haya halafu tukaendeleza ukeketaji. Kwa hiyo ujumbe wa serikali kwa ngariba wote, wazee wa mila na wazee wa ukoo wa Serengeti, Butiama, Tarime, Mara, Singida, Manyara na mikoa mingine yoyote, mkono wa sheria utawafikia popote mliko. Salama yenu ni kuachana na mambo ya ukeketaji. Vitendo vya ukeketaji kama ilivyo kwa ukatili wa aina nyingine zozote, hauwi na madhara tu kwa mlengwa ambaye anaweza kafika kisaikolojia, asifikie ndoto yake, wanapoteza damu nyingi, wanapoteza maisha, wanajihisi kutengwa kwa sababu wanalazimishwa watoto wetu na mabinti zetu. Lakini haishii kwao kuharibia ndoto, lakini pia ina madhara kwa jamii, ina madhara kwa taifa. Mtoto yoyote ikiwemo mtoto wa kike ni hazina ya nchi. Kwa hiyo sisi serikali tutasimama kidete kuhakikisha tunamlinda kwa gharama yoyote ile. Na watendaji wa serikali kwa ngazi zote, tuna watendaji kwa ngazi ya vijiji. Nimejulishwa Serengeti tuna vijiji 78. Uwe una kaimu au ni mtendaji kamili, na watendaji wa kata na watendaji wa ngazi mbalimbali. Hauwezi kuwa mtumishi unayelipwa na umeajiriwa na serikali kutuwakilisha kwenye eneo lako, bado ukatili na ukeketaji unaendelea. Kwa hiyo tutaenda kupima utendaji wa watu wetu tulioajiri mpaka vijiji na kila eneo, kwa namna ambavyo wanawajibika kulinda watu ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewakabidhi wawasimamie. Sasa wale ni mkono wa kuume wa Mheshimiwa Rais. Sasa sisi tunataka kila mtu afanye kazi, awajibike ipasavyo. Serikali haiwezi ikatishiwa na viongozi wa kimila. Serikali ina mifumo mizuri, tuna jeshi, tuna polisi wapo, tuna kamati za ulinzi na usalama ngazi za kata, wilaya. Rai yangu ni kwamba kila mtu akitimiza jukumu lake, tukaungwa mkono pamoja na NGO kama ilivyo HGWT, tukaungwa mkono na viongozi wote wa dini zote, tukaungwa mkono na wadau wengine wa maendeleo, nina imani ukeketaji utafika mwisho. Kwa hiyo tuwajibike kwa pamoja, sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tukishirikiana TAMISEMI na wizara nyingine, tuko tayari kuonyesha njia kuhakikisha tunawalinda vijana wetu, mabinti zetu. Na niseme Serengeti na Tarime pamoja na Mara na mikoa mingine, ifike wakati tuone thamani na utu na heshima ambayo Mungu ameweka ndani ya wanawake. Mwanamke au binti wa kike ni kiungo na ni mtu wa thamani ndani ya familia na koo zetu. Wanabeba dhamana kubwa ya kutulelea watoto, kutulea sisi wa baba, kulea familia zote za pande mbili. Sasa lazima tuwalinde. Lakini pia muwe na wivu wana Mara na mikoa mingine ambako kuna ukeketaji. Hivi leo
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.